Katika mirindimo, gavana wa Machakos Alfred Mutua ni gwiji wa rhumba na ngoma za Injili. Na muungano wa NASA wafanya mkutano katika uwanja wa Masinde Muliro na kuibua vitimbi. Mwanahabari Paul Nabiswa anakujuza mingi zaidi kwenye mirindimo.
Mla vitu vya watu huliwa na wenye mali baadaye, jinsi ilivyomtukia bwana huyu Kisumu, ambaye wenyeji wanadai kuwa alilaghai jasho lao na hadithi zake za kumaliza gugumaji katika ziwa Victoria.
Hapo ndio alituweka hata sisi, yeye pia akae hapo alipe pesa ama aanze kutoa hizo vitu, aone kazi ngumu tulifanya.
Alipata tu salama maafisa wa polisi walipofika. Kadhalika wapo kina mama wanaolia kuhusu uchumi.
Kenyatta alikuwa mzuri, Moi alikuwa mzuri, Kibaki alikuwa katikati hapo, lakini hakukosa unga. Lakini sasa kijana mdogo, hii ndio tabu ya vijana. Mimi nataka unga. Pelekea hawa, atoke kwa picha namna hiyo.
Aha, peperusha mikono.
Tukiondoka Kisumu tuingie Mathare Nairobi, ambapo kikosi cha NASA kilikuwa hapa Ijumaa iliyopita kusema kimeshikamana kama gundi.
Kama msichana yuko mrembo wako kwa kiwanja, si kila mwanaume anamtamani? Si kila mwanaume anamtamani? Hata mimi ningependa nipate hii, sio? Weta anasema nataka, Musalia anasema nataka, Kalonzo anasema nataka. Hiyo ni makosa? Sio ni makosa? Simshie mtu mmoja peke yake ndiye atapata, sio?
Wakacheza densi ya mabadiliko.
Wanaoitwa duni sasa wainuliwa, walio peke yao waenda pata wachumba.
Vituko vikajaa pomoni.
Wololo yaye. NASA! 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 NASA!
Kisha Kalonzo akashika kiguu na njia mpaka Kisii alikoonyesha ushujaa wake na washirika wakisema yumo ndani.
Na tunaona nyinyi mko na sisi. Naona mko ndani ndani ndani. Si mko ndani ndani.
Wakati haya yakijiri, gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho alihitajika kituoni kueleza anayofahamu kuhusu vyeti vyake vinavyodaiwa kuwa na chenga nyingi. Lakini Joho alipohitaji sala kunusurika, gavana mwenzake Ken Lusaka ana sala maalum kwa tembo kabla ya kuifanyia kazi.
Aliyo naumbwa.
Chama cha KANU nacho kilimwikia Aden Duale kisha akapata mipasho ya jogoo.
Ni maneno ambayo Duale analazimisha watu awaletee msichana wa ukoo wake si vizuri, na kutaja watu kila pale ukienda unasema ati KANU ni hivi, KANU ni hivyo, si vizuri. Endelea na kazi yako, tuendelee na yetu, tuheshimiane na tukutane kwa ballot box.
Interest ya Duale always imekuwa selfish, ni kiti chake cha leader of the majority ambacho hivi sasa kwa sababu is partyless amemuuza mamake URP kwenda kujiunga na mama ambaye hakumzaa. Now Duale is partyless, amejiona katika hii problem.
Upo wakati mwingine huwezi kujizuia baraka zinapoingia chap chap. Wasiojua Lingala huwa na nafasi ndogo sana na Daktari Alfred Mutua. Lakini Seneta Emma Mbura wamekwenda chuo kimoja. Paul Nabiswa, Mirindimo.